Hi my YouTuber, kama mnavyoniona sasa hivi niko hapa Crans Montana, niko na nguo zangu za ski. Haya, mnaona niko hapa, ngoja niwaonyeshe view. Haya, ukitakiwa kwenda kwenye ski inatakiwa uwe na sunglasses kama hiyo mnavyoiona hapo, nguo kama hizo ambazo zinakupa joto. Alafu kama mnavyoniona niko hapa na gloves, alafu kuna hizi fimbo mbili ambazo zinanisaidia mimi kuweka kukaa vizuri kwenye kuendesha hii tuseme kama ni vile unasemaje, ni gari ya miguu ambayo unakuwa unavaa kama unavyoona hapa. Nimevaa hivyo viatu, ulala, angalia ya hivyo ndio viatu vyenyewe viko kama robot. And sasa hivi ndo najitayarisha sasa kwenda kuski, na mtaniona wakati na ski. I love to skiing. I love to skiing and I'm here in a Crans Montana. Crans Montana is a very best place kwa sababu ni muda ambao yani sio watu wengi wako, alafu hakuna watu wengi, so you can ski easier. But I think today nimepata woga kidogo. I just scared a little bit because of my legs. They are not very strong. I need to relax. Kwa sababu kwenye ski ukiwa tu na woga utaweza kuski, utaanza kuanguka. Inatakiwa yani niweke akili yangu vizuri nijiandae kimwili and my brain. So na I just relax, naenda kwanza kupumzika, naenda kula. Nikishamaliza kula ndio nipate nguvu, niweze kupata nguvu za kuskiing. So hii ndio siku yangu ya pili hapa Crans Montana. Stay with Miriam Odemba and love. Don't forget to subscribe my YouTube channel and like. Haya, kuwa nami, nitawaletea vitu vingi vizuri zaidi. I love you guys. Hayo ndo magari ambayo wanatupandisha kama unavyoyaona hivyo. Hapa namsubiria ski teacher wangu aje kunichukua kwa sababu nimeshindwa hata kushuka, kwa sababu yani miguu yangu imechoka, so sitaki kujiforce, na kwenye skiing haitakiwi ujiforce. Kama umechoka inatakiwa unapumzika, alafu ukipata nguvu ndo unaenda tena kuski. Okay, msubirie video yangu ya tatu ambayo nitawatumia muone jinsi ninavyo skiing. Alright, don't forget to subscribe my YouTube channel and like, make a like if you like this video. I love you. Mwah. Bye my fans. Nawapenda, hakuna matata. Crans Montanas. Peace and love.